Septemba 27 kila mwaka imetajwa kuwa siku maalum ya utalii duniani. Na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo ndilo limetajwa kuwa kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Tunashukuru kwamba utalii sasa wa Tanzania unafanya kazi yake inavyotakiwa. Unaitwa utalii unaowajibika, responsible tourism. Nini maana yake? Ni kwamba unaleta sekta nyingine kwenye utalii. Sekta ya kilimo sasa inaanza kutengeneza mazao mapya ya utalii. Sekta ya elimu inatengeneza mazao mapya ya utalii. Sekta ya afya inatengeneza mazao mapya ya utalii. Lakini wote utalii unasimama pale katikati.
Kwa uratibu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, wadau wa sekta mbalimbali katika sekta hii ya utalii wanakutana hapa kwa pamoja kujadili mambo kadha wa kadha kupitia mijadala mbalimbali kuhusiana na mustakabali na ustawi wa sekta hii muhimu kabisa katika uchumi wa Tanzania katika ardhi ya Tanzania.
Rasilimali watu ni swala muhimu sana. Sasa sisi kama chuo tumetengeneza mtaala wa degree wa utalii ambapo tunawafundisha watu kwa vitendo jinsi ya kuhudumia sekta hii, kuanzia kupokea wageni mpaka uendeshaji wa ile sekta, kwa sababu ni ya degree, kwa wanajifunza vitu miaka mitatu, kuanzia kusafisha floor, kupika mpaka kuandaa matukio. Ni mtaala ambao unataka kumjenga mtaalamu au professional kwa kumjengea ubobezi au competence, lakini kwa kumwezesha yeye kufanya vitu fulani fulani, na hivi vitu aweze kuvijua kwa maana ya skills fulani fulani zinajifunza kwa kufanya task, na hii tunampeleka kwenye hoteli.
Asilimia 25 ya fedha za kigeni zinatokana na sekta hii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni sekta ambayo ina umuhimu mkubwa kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzetu wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kuona umuhimu wa wao kulichukua jukumu hili la kusherehekea na kukutana kusherehekea siku ya utalii duniani, ambayo kupitia mijadala wanayoendelea kuiendesha katika kipindi hiki inaendelea kutufungulia milango ya ujenzi wa maarifa mapya, milango ya kulifanya taifa likaona jinsi ambavyo linaweza kushirikiana na mataifa mengine katika kukuza sekta yetu ya utalii.
Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania limejipanga na limejipanga katika kuendelea kuhakikisha tunaendeleza utalii na tunaendelea kupata wageni wengi ambao wanakuja kutembelea katika maeneo yetu, lakini na Tanzania kiujumla. Kwanza tumejipanga kuhakikisha tunashirikiana na wadau wote. Tuna miundombinu ambayo inahitaji uwekezaji, kuna miundombinu ya kawaida kama barabara na maeneo ya wageni kupumzikia. Kwa hiyo kama shirika tumewekeza katika kuhakikisha kunakuwa na miundombinu ambayo inaweza kuwafikisha wageni wanafika katika maeneo ya vivutio vyetu, lakini pia wanapofika wanaweza kufurahia ile safari yao. Tunakuwa na maeneo ya kutosha ya malazi, tunakuwa na maeneo ya kutosha ya wageni kupumzika, tunakuwa na miundombinu yote ambayo inaweza kumsaidia mtalii kuweza kufika kwenye maeneo hayo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.